Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mama yuko Kigoma. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya wakarimu kanisani. Kiukweli sina la kusema mbele ya Mwenyezi Mungu, bali ninasema asante kwa matendo makuu aliyonitendea. Na kabla sijatoa ushuhuda, ninaomba mgeni yote ambaye amenyanyua mguu kuja kwenye kanisa hili asione kwamba amekuja kwa bahati mbaya, kuwa na makusudi.
Amen.
Kanisa hili kuna Mungu wa kweli. Mimi sijawahi kanyaga kwenye kanisa lolote.
Mungu aliye hai.
Ninajua kuanzisha kanisa tu hapa, Mungu ananitendea maajabu sana. Kwa kweli tu mchungaji anaposimama akawa anahubiri, naomba tuwe tunasikiliza neno kwa utii. Naomba wahubiri wanapokaa wakahubiri tuweze kupokea kwamba ni ya kwetu. Mimi nilikuja hapa nikiwa kama bububu, sijui kitu chochote. Msione ninalia, bali nalia kwa furaha kwa sababu tayari nimeshatoka.
Amina.
Mara ya kwanza nilipokuja nikawa naombewa, nadondoka, naombewa, nadondoka. Nilipokaa na baba nikamwambia baba, mimi nimekuja lakini mimi ni mtoto wa kiume, sio wa kike. Akaniambia kwa nini unasema hivyo?
Umesikia hilo? Naomba tuwe makini sana. Mimi nimekuja ni mtoto.
Akaniambia kwa nini unasema hivyo? Nikaanza kumwelezea baba. Baba akanijibu akasema hilo ni dogo kwa Mungu wangu ninayemwabudu. Simwabudu mwanadamu bali namwabudu Mungu, yote atatenda. Nikatoka nikiwa na imani ndogo tu, nikasema da, hivi ni kweli kitu ambacho kimeshindikana kwa muda mrefu, kwenye ndoa nimezunguka wapi, huko nilikotoka nimezunguka, lakini sijaweza kufanikisha kitu chochote. Leo hii kweli nitafanikisha? Mbona baba anaongea kimzaamzaa? Nikawa nimeondoka. Kuna siku moja niliombea hapa nikawa nimedondoka. Nikatoka, kuna mama mmoja sikumbuki ni nani niliyemwambia taratibu, nikamwambia mama, naomba niombee na mimi niweze kuwa mtoto wa kike. Akasema tayari umeshakuwa mtoto wa kike. Nikakaa hivyo, nikija kwenye maombi, nikikaa nyumbani ninapokosa nauli kwa kweli nasikitika sana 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 sana, lakini baba ananitia moyo. Katibu namtumia message ananitia moyo. Kwa kweli naomba nimwaibishe shetani na kila mmoja aliyeko hapa, hata kama ana mzigo kiasi gani, ajue kwamba amefika katika kanisa hili, mizigo yote imeisha.
Hakuna lisilowezekana kwa Yehova.
Yaani msijione kwamba mmepotea, bali ona kwamba mko njia ambayo iko sahihi sana. Mimi nilifungwa kwa muda wa miaka 6 au naenda ni mwaka wa 7. Nilikuwa naingia kwenye siku zangu kama kawaida. Siku moja nikiwa nimelala, nikaota watu watatu wanasema tukate hapo tumboni. Akatokea baba mweupe alikuwa amevaa nguo nyeupe, akasemaje, mkimkata hapo tumboni anakufa. Siku hiyo ilikuwa siku ya kwangu ya kupoteza siku zangu. Nikawa sipati siku, nikawa naenda tu nalia, najiuliza kila ukifika mwezi, siku ambazo nilikuwa naingilia kwenye tarehe zangu tumbo linaniuma, lakini siku zangu sizipati. Kama nilivyoelezea, nikazunguka kwa waganga huku na kule na kule, lakini sikupata mafanikio yoyote.
Amenipa na maandishi mpaka ya ramli na mashairi.
Bali nilikuwa nafanyaje, ninajiongeza matatizo.
Haleluya.
Lakini siku ambazo nimekuwa kwenye hii madhabahu, kwa kweli nimemwona Mungu. Sasa hivi Mwenyezi Mungu na Bwana Yesu na maombi ya baba na maombi ya wana wa maombi wote, ni sasa hivi ni mtoto wa kike na nina
Mshangilie Yehova kwa makofi. Haleluya. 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 Shetani.
Ameondoa siku zake miaka 6. Kwa mwanamke yule ilikuwa 12, 6 ni miaka 4.
Miaka mingine mimi ni nesi, nimesoma nesi midwife, nilikuwa nafanya kazi kwenye hospitali ya mkoa ya Morogoro. Sikujua nesi nilivyoacha kazi, vitu vyangu vikawa vimepotea na nguo zangu zikawa zinapotea kwa njia ya kutatanisha. Ile kazi nikaacha, lakini nilikuwa nikilala ninaota niko kule kazini, nikilala naota niko ofisini nafanya kazi. Sikujali kwa sababu ule ufahamu nilikuwa sina. Namshukuru Mungu nilipoingia kwenye maombi na Dionisia, ndio siku moja nikamwambieje, lakini Dionisia, mimi nilikuwa nafanya kazi vitu vyangu vilipotea. Akasema kwani umesomea unesi? Nikamwambia ndio. Ni nesi midwife. Akasema umesoma nesi midwife maana yake ni nini? Nikamwambia nimesoma miaka 4 ukunga. Akasema kweli dada? Nikamwambia kweli. Tukaendelea na maombi. Wakati tuko kwenye maombi, yaani vyovyote nimekumbuka baada ya kuwa kwenye maombi, kwa sababu nilikuwa sina kumbukumbu ya kitu chochote. Na nina imani kwamba kila kitu ambacho kimeibiwa na shetani vitarudi kwa jina la Yesu. Nikigeukia Baba, Baba ninashukuru kwa yote unayonitendea na mzidi kanisa kunilea kama mtoto wenu.
Amen. Amen.
Naomba mzidi kunibeba pale ninapokosea, msiniache.
Amen.
Hakika mnione kama mtoto. Mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu siku za kwanza nilipokuja nilikuwa na uchungu sana kutokana na ndugu zangu nilivyokuja upande wa pili wakanitenga. Baba akanitia moyo, akaniambia mwanangu, usijali, hapo umepata ukoo wa Bwana Yesu, umepata ndugu zako.
Hallelujah.
Kwa kweli nashukuru Mungu.
Hallelujah.
Baba ninasema asante.
Hallelujah. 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 Mshangilie Yehova kwa makofi. Hallelujah. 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 Yeye alikuwa upande wa pili na mume wake alikuwa upande wa tatu.
Ninamshukuru mama mchungaji. Mara nyingi nilikuwa akija kanisani akiwa natoka ninamwambia mama, kwa kweli naomba mtuombe. Akasema mwanangu, baba nawaombea kila siku saa 8 naamka. Mama ninashukuru kwa yote, nashukuru kwa kunitia moyo. Asante mama.
Shetani anatutesa.
Ninasema asante, ujumbe wangu ndio huo.
Mshangilie Baba kwa makofi. Hebu sema pamoja nami, msiba wangu Yesu ameukomesha.
Baba wangu Yesu ameukomesha.
Sijasikia vizuri kutoka kanisa. Hebu sema, msiba wangu Yesu ameukomesha.
Msiba wangu ameukomesha, yangu nyepesi nyepesi Yesu ameikomesha.
Miti yangu nyepesi nyepesi Yesu ameikomesha. Huyu mama na mambo mengi.
Tulipasha kushukuru wote na mume wangu, lakini tangia juzi anaumwa, kwa ndio maana hajaweza kuja.
Haleluya.
Mimi nikamwambia hapana, shetani naona aje aninyang'anye nilichopata, acheni mimi niende nishukuru kanisani, nimwaibishe shetani. Ndio maana nimesimama peke yangu. Asante kanisa.
Haleluya. Haleluya. Hawa ndio waliotoa shukrani pamoja naye kwa ajili ya matendo makubwa ambayo Bwana amefanya. Mungu awabariki nyote ambao mmemsindikiza dada yetu Dorcas. Hapo awali alikuwa anaitwa Hasa, na ana mambo mengi ambayo ameniambia na mengine amenishirikisha, kwa waganga alikokwenda, vitu walivyokuwa anampa, kwa mashehe alikokwenda na vitu walivyokuwa.